For the public consumption. Gentleman is here.
Pambano kati ya Mike Tyson pamoja na Jake Paul ambalo linategemewa kufanyika Jumamosi Julai 20 mwaka 2024 kupitia stadium inaitwa AT&T Stadium huko nchini Marekani. Kuna mabadiliko ambayo yameweza kutokea na hili limeweza kuthibitishwa na Mike Tyson ambaye amesema kuwa tofauti na mwanzo, pambano hili kwa limeelezwa kwamba ni pambano la maonesho na kuwa halitakuwa na mshindi mpaka pale ambapo mmoja kati ya Mike Tyson ama Jake Paul atakayepigwa kwa knockout, basi huo ndio ushindi ambao utahesabiwa. So hivyo tu, pambano hili halitakuwa na majaji, yani kwamba unapaswa kushinda kwa kumpiga mtu kwa knockout. Kitu kingine, gloves ambazo watavalia ni zile za mazoezi, so zile gloves za kwenye mapambano ambao ni rahisi sana. Kwa mfano ukipigwa basi kama unavimba ama unatoka damu ama unajeruhiwa kwa namna yoyote, inakuwa ni rahisi, na kuwa gloves ambazo wanazivalia ni zile za mazoezi ambazo haziwezi kumuumiza mtu pakubwa sana. So ni mambo mengi ambayo yaliweza kuelezwa na kama kutiliwa dosari kwa pambano hili, kwa nini kwa la maonesho, kwa nini watu wasipigane, yani kuwa profession boxing. So hili limekuja kuwekwa wazi ya kuwa pambano hili limebadilishwa, si la maonesho tena, ni pambano yani pro fight, pambano halisi. So hii ni piga nikupige, means kutakuwa kuna judges ambao watacount kama ushindi utakuwa ni wa points ama ushindi wa knockouts ama kwa vyovyote vile. Lakini sio hivyo tu, upande wa gloves ni zile gloves ambazo tumekwisha kuzoea zinazotumika kwenye hizi professional boxing, lakini pia rules zingine ambazo zinajumuishwa kwenye hizi professional fighting zitahusu moja kwa moja. So kaa tayari. Vipi, upo upande gani kati ya Jake Paul ama Mike Tyson? Kaa vizuri. Hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and get